Kwamba siku ya leo tutakuwa na muhadhara ambao utawasilishwa na al-akh Sheikh Ishaq Musa kutoka Tanga katika taasisi ya Ansar. Walillahi alhamdu, tumechelewa kidogo tu, lakini tumeweza kufika katika msikiti wetu Masjid Makuti. Sheikh Ishaq, jisikie uko nyumbani.
Labbaik. Shukran.
Na sisi waumini tunasema tunafuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Nasi tunasema karibu, jisikie uko nyumbani na uweze kuzungumza na waumini katika siku hii ya leo. Na Sheikh atazungumzia masala ya tauba. Muhadhara wake utakuwa na anwani inayosema atasimama katika masala mazima ya tauba. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba sote tuwe pamoja na al-akh Sheikh Ishaq Musa ambaye ni katibu wa masala mazima ya usuluhishi katika jiji la Tanga. Kwa hiyo usione mwili wake hivi ukasema, lakini ana ilmu. Kwa hiyo mkae tayari kuweza kupata mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ رسالة ربه ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، مهى الله به الظلم، تركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. يقول مولانا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. معاشر الإسلام، يقول الله تبارك وتعالى: أفلا يتوبون إلى الله جميعا، أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nianze na hadithi kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia: majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu illa nazalat alayhim sakina, hawaja kaapo watu katika moja ya nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa watu hao Ni wenye kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa ni wenye kufundishana, isipokuwa imeshuka kwa wao utulivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwataja wale vile vile waliokaa sehemu hiyo pamoja na vile vilivyoko mbinguni vinatajwa na Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao chetu hiki kiwe ni miongoni mwa vikao vinavyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara al-Islam, at-tauba wa huwa arrujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kama nilivyopenda katika usiku huu wa leo, Allah kinijalia, nimependelea kwenu nyewe kuzungumzia mada ya toba. Ziko sababu nyingi mno, sababu ni nyingi mno, lakini kubwa ya sababu iliyonipelekea kuzungumzia hivi ni kutokana na hali tulionayo, bidhaa kuwa juu, maisha kuwa juu, kila kitu mabadiliko. Hali hii ikanipelekea hakuna budi tuzungumzie mada hii, kwa sababu saada ya insan, saada ya mwanadamu imepotea. Yale maisha mazuri ya mwanadamu yamepotea. Familia nyingi na jamii nyingi inakula kipatacho, si ikipendacho. Haya yote yawezekana tukayaona kwamba ya kawaida, na mtu anaweza akajiuliza kwa nini mada hii pamoja na mambo kama haya. Maashara alislam, Allah jalla wa ala kutokana na sababu hii atuambia kwamba wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, na yote mnayoyapata ni kutokamana na machumo ya mikono yenu, naye Allah subhanahu wa ta'ala iwasamehe yaliyokuwa mengi kabisa. Yapi tunayoyapata? Haya tunayoishi nayo, majanga, ajali zisizoeleweka, maafa mbalimbali, maradhi, njaa, kupanda kwa bidhaa, kila kitu. Haya yote ni kutokana na nini? Na machumo ya mikono yetu, yani maasi yetu ndiyo aliyotufanya hivi. Allah tuambia, awala yarauna annahum yuftanuna fi kulli ami marratan au marratayn, hivi hawaoni wao wanadamu kwamba kila mwaka wanatahiniwa wao mara moja au mara mbili? Kila mwaka wanatahiniwa. Mtihani gani anatutahini nao? Maafa, mabalaa, majanga, fitna mbalimbali. Allah tuambia hivi, nyie hamyaoni haya kwamba kila mwaka tunakutahinini mara moja au mara mbili, marratan au marratain, thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Kisha hao watu pamoja na kuwatahini na haya yote hawatubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawazinduki na kuzingatia yale tuliyowapelekea. Maashara alislam, hakuna shida ya kutaja maafa, ni mengi ambayo tunayajua wenyewe. Hakuna shida ya kuelezea sana njaa zetu zilizotujaa matumboni mwetu, ni kila mmoja anajua. Suluhisho ya haya yote ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arrujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kurejea, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kutubia, ili tupate kuondoshewa haya. Allah tuambia, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Yamedhihiri maovu Yamedhihiri maasi bara na pwani, nchi kavu na baharini. Miongoni mwa wanachuoni wa tafsiri wakasema yamedhihiri maovu mijini na vijijini, fil barri wal bahri, yani mijini na vijijini, maovu yote yamekithiri. Si labda ukienda mjini utakuta nafuu, na wala si labda ukienda kijijini labda utakuta kuna nafuu, kwamba mtoto wangu nikimpeleka kijijini kule kuna nafuu, anawezekana sidhuriki. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, yamekithiri maovu mijini na vijijini. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili tupate tu kuwaonjesha kwa baadhi ya yale walioyafanya, kwa baadhi ya yale walioyatenda, la'allahum yarji'un, ili wapate tukurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maafa na balaa tunaonjeshwa na Allah ili tuzinduke na kurejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunatahiniwa, maashara alislam. Ndio maana kanipelekea nipende kuzungumzia mada hii, na ni agizo la Allah kututaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya zake nyingi mno. Miongoni mwazo akituambia watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote, tubieni kwa Allah nyote, rejeeni kwa Allah nyote kwa pamoja, enyi nyie waumini, ili tumpate kufaulu, ili mpate kufaulu. Kufaulu kwa duniani na akhira kunapatikana pindipo mja anapofanya maasi, na lazima tufanye maasi, lazima tufanye maasi. Kullu ibn adam khata wa khayra al-khata'i at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosefu, kila mwanadamu. Mtume alayhi salatu wassalam yuatuambia kila mwanadamu ni mkosefu, ni mwenye kufanya makosa, lakini mbora wa yule mwenye kufanya kosa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauba, mbora wetu anapofanya kosa ni yule haraka karejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia afala yatubuna ila Allah, hivi hawatubii wao kwa Allah, wayastaghfirunahu, na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma kwa kuonea huruma waja wake. Na wala hakuna mtume wala nabii yoyote yule isipokuwa wamekuja na watu wake kuambia watubu ila Allah thumma tubu ilayhi innahu qaribun mujib, kisha tubieni kwake yeye, hakika yeye yuko karibu na ni mwenye kuitikia hayo maombi yenu. Maashara alislam, tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala inashuka kila siku inapofikia kwenye thuluthul akhir, theluthi ya mwisho ya usiku. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwashuka kwenye usawa wa dunia kile inapofika theluthi ya mwisho ya usiku, kisha anasema, ananadi Allah, man yastaghfirni faaghfir lahu, ni nani anitake msamaha mimi kisha nimsamehe? Wako wapi wale wenye kutaka msamaha kisha niwasamehe madhambi yao? Ni Allah anayetunadi namna hiyo. Wako wapi wanaotaka msamaha ili nipate kuwasamehe? Maashara alislam, toba tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitujua sisi waja wake kwamba lazima tutaingia kwenye makosa, kisha akatuwekea vifuto vya yale madhambi yetu, vile vitu ambavyo vya kutufanya sisi tuweze kuyafuta yale madhambi yetu tunayoyafanya, sawa yawe makubwa au sawa yawe madogo.
Miongoni mwa vifuto vya madhambi ya mwanadamu, maashira alislam, asom ni funga. Funga ni kifuto cha madhambi ya mwanadamu. Ni hivi juzi tu, mwezi mmoja uliopita, alhamdulillah, tunamshukuru Allah na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie funga zetu na atukubalie toba zetu na sala zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga tuliyoifunga ni kifuto cha kwetu sisi cha madhambi yetu, pindi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia kwamba man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote yule atakayeifunga Ramadhani, atakayeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amesamehewa yeye madhambi yake yote yaliyotangulia. Sisi ni wahanga wa kusamehewa madhambi. Sisi ni wahanga, ni wenye na shida ya kusamehewa madhambi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunamuasi Allah usiku na mchana. Hatoweza mmoja wetu aseme mimi kuanzia asubuhi leo sijamuasi Allah, hatoweza kusema hilo. Ikiwa kama hajamuasi kwa kutaka, imekuwa ni bahati mbaya, pia inahesabika kwamba ni ovu. Mfano, umetembea njiani ukamwona mwanamke yule pale atembea uchi, na wewe macho, hasa miji yetu hii, mwanamke atembea uchi, macho ameshaona. Ahyana tukajisahau zaidi, macho yetu yakakodolewa kisawasawa kwa hao waliokuwa uchi, lakini kuna kifuto chake kama tutakavyokuja kuona kwenye maudhui. Maashara alislam, funga ikiwa kama ni sehemu ya kusamehewa madhambi yetu, anatuwekea hivi Allah subhanahu wa ta'ala ili mwanadamu asibaki na madhambi moja kwa moja. Si funga peke yake, tulikuwa tunasimama Ramadhani, tunasimama usiku wa Ramadhani, misikiti ikiwa kama na usiku inaunguruma, watu wakimlilia Mola wao, Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wakati wa usiku tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tumemsimamia yeye Allah. Undur, yaqulu alayhi salatu wassalam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayesimama usiku wa Ramadhani, ambazo ndio hizo salatu tarawih, qiyamul layl, vile visimamo vya usiku, yoyote atakayesimama kisimamo hicho cha tarawih ama tena kisimamo cha usiku, qala alayhi salatu wassalam, imanan wa ihtisaba, kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu amesamehewa madhambi yake yote aliyotangulia. Hivi vikiwa kama ni vifuto, ndugu zangu katika imani, na vifuto vinginevyo ambavyo vinatufanya sisi tuweze kusamehewa madhambi yetu. Miongoni mwa vifuto ambavyo tuko navyo sisi wanadamu vya kuweza kutufutia madhambi yetu, kwa sababu tunazungumza toba, na toba ni ile ya kwamba mja kuomba msamaha. Toba ni ile ya kwamba wewe uweze kupata msamaha. As-salatu tauba, swala hii tunayosali ni toba. Swala tunayosali ni toba, ambapo mja anapoenda kuielekea sala, yeye asamehewa madhambi yake kipengele hadi kipengele, hatua hadi hatua. Ndugu yangu, hebu itizame sala kutoka pale kwenye kutia udhu, itizame sala kutoka nyumbani kwako ukiwa kama umekoga josho, umekoga janaba. Itizame swala jinsi ilivyo, kila hatua unayokwenda wewe ni mwenye kusamehewa madhambi yako. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swala yetu sisi inaanza kwenye kujitoharisha, na ndio maana wanachuoni wengi Pindi wanapotunga vitabu vyao vya ahadithi wanaanza na babu tahara kwenye kitabu sala, wataanza kitabu tahara. Kwa maana Muislamu anahitajika kwamba kujitaharisha kwake mwanadamu yeye kunamsamehesha yeye madhambi yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kwamba ala adullukum, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira asema ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi darajat isbaghu alwudu ala almakarihi. Hivi nisikuonyesheni nyie yale ambayo yanamfanya mja aweze kusamehewa madhambi yake kisha yamnyanyue yeye daraja. Masahaba akasema bala ya Rasulullah, kwa nini ewe Mtume situeleze? Hebu tueleze ewe Mtume, ni yapi hayo yatakayotusamehesha madhambi yetu na kutunyanyua sisi daraja? Faqala alayhi salatu wassalam, isbaghu alwudu ala almakarihi, ni kuueneza udhu kipindi cha shida, kipindi cha kero. Baridi ni kali kisawasawa. Bahati nzuri hata kama baridi ikiingia kwenye hii miji yetu haiwi kali sana, lakini nenda Mbeya huko, nenda Lushoto na baadhi ya miji ya baridi Arusha na sehemu nyingine, yafika kipindi kuyashika maji ni shida kwa ile baridi. Kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi mja atakapotia udhu kipindi hicho, yeye atakuwa kwamba amesamehewa yeye madhambi yake na kunyanyuliwa daraja. Isbagul wudu ala almakarihi, kueneza udhu kipindi cha kero, cha shida. Hautamani kuyashika maji, hautamani kutia udhu, lakini kwa kutia kwako wewe udhu umesamehewa wewe madhambi yako. Hadithi, kipengele hichi cha hadithi ni mfano wa hadithi nyingine anayosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tawaddaa fa ahsana wudu'ahu, man tawaddaa fa ahsana wudu'ahu, yeyote yule atakayetia udhu kisha akaufanya uzuri udhu wake, yani kafukautia udhu wake, kusibaki mabaka mabaka mikononi mwake, kusibaki mabaka mabaka usoni mwake, kusibaki mabaka mabaka kwenye mguu wake, kwa maana maji hayakuenea, bali kakamilisha viganja vyake na viungo vyake vyote vimeenea maji. Fa ahsana wudu'ahu, qala alayhi salatu wassalam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba huyu mtu amesamehewa madhambi yake aliyotangulia, au kama qala alayhi salatu wassalam, amesamehewa madhambi yake aliyotangulia. Kwa sababu gani? Katia udhu wake vizuri, kajitakasa vizuri. Na hadithi iliyopokelewa na Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema kwamba inni raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yatawaddau mithla wudhui hadha, hakika yangu mimi nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ametawadha mfano wa udhu wangu huu. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa mithla wudhui hadha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote yule atakayetia mfano wa udhu wangu huu. Haya ni maneno ya Mtume. Yeyote atakayetia udhu mfano wangu huu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, amesamehewa yeye madhambi yake yote aliyotangulia. Na sisi tukija kwenye sala, hatua ya kwanza tunayoanza nayo ni kutia udhu. Sidhani kwamba kuna muumini, kuna Muislamu anayekuja kusali bila ya kutia udhu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, thumma qala wa kana salatuhu wa mashyuhu ila almasjidi nafila, kisha ikawa sala yake na kwenda kwake msikitini nafila, kwamba ni sunna. Wanachuoni wakatafsiri neno hili kwamba ai ziyadata khairin, kwamba hii ni ziada ya kheri, kuja kasali na kufanyaje Na kule kwenda kwake msikitini. Hichi ni kipengele ambacho anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, isbaghul wudhu ala almakarih, kueneza udhu kipindi cha shida, wa kathratul khuta ila almasjidi, na kukithirisha hatua kuelekea msikitini, kukithirisha hatua kuelekea msikitini. Hilo linamfanya mja aweze kusamehewa yeye madhambi yake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hichi kipengele anatuambiaje? Man tatahhara fi baitihi, man tatahhara fi baitihi, yeyote atakayejitaharisha nyumbani kwake, thumma masha ila baitin min buyutillah liadai lfaridatin, kisha akaenda katika moja ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutekeleza faradhi, kwa ajili ya kutekeleza swala ya faradhi. Kanat khutwata, zimekuwa zile hatua zake anazozipiga, khutwatan tahuttu lahu khatia au sayia, hatua moja yeye yasamehewa nini? Dhambi. Wal ukhra tarfa'u lahu daraja, na nyingineyo inamnyanyua yeye daraja. Akhi muslim, wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi? Ikiwa kama unakaa mbali, malipo yako wewe ni makubwa zaidi kuliko huyu anayekaa jirani, kwa sababu hatua zako kutoka kule kuja hapa zitakuwa ni nyingi. Kwa malipo ya wingi wa hatua zako zitampita huyu anayekaa hapa karibu. Na Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, a'dhamu nnasu ajra fi salah, watu waliokuwa na malipo makubwa kwenye sala, ab'atuhum fa ab'atuhum mamsha, ni wale wa mbali wao waliokuwa mbali na kutembea. Kwa sababu gani? Kila hatua asamehewa dhambi, hatua nyanyuliwa daraja, hatua asamehewa dhambi, hatua nyanyuliwa daraja. Unakaa sehemu gani? Hesabu hatua zako unazozipiga kuja msikitini, umesamehewa wewe madhambi mangapi? Umesamehewa wewe madhambi mangapi? Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu, sahabi Rasulillah, atuelezea kitendo cha mmoja wao. Kana ar-rajulu min al-ansar, alikuwa mtu mmoja katika maansar. Maansari ni wale watu wa Madina waliowanusuru ndugu zao Muhajirini. Kana min al-ansar, yeye alikuwa ni katika maansar. La ahad ab'ad ila almasjid minhu, hakukuweko na yeyote aliyekuwa mbali na msikiti zaidi yake yeye. Kwa maana huyo sahaba alikuwa yeye anakaa mbali zaidi na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubay bin Ka'b anasema wa kanat la tukhti'uhu sala, na yeye alikuwa hapitwi na nini? Na sala. Yeye alikuwa hapitwi na sala. Faqila lahu, kisha yule mtu akaambiwa, lau ishtaraita himara tarkabuhu fi dhalmai warramda, hivi unaonaje laiti kama ungelinunua punda wewe? Wenzetu walikuwa vipando vyao ni punda au farasi, kipando cha bei nafuu ni punda. Hivi unaonaje ukanunua punda kwa ajili ya kuja naye msikitini kipindi wakati wa kiza na wakati wa joto kali kisawasawa? Unaonaje ukafanya hivi? Yaani kipindi ambacho jua ni kali, ili kwamba usiteseke wewe kutoka nyumbani kwako hatua kwa hatua ukawa naungua na jua. Na jamani, ikhwata alislam, jua la kwetu tofauti na jua la nchi za jangwa. Nchi za jangwa jua lake ni kali zaidi na joto lake vile vile ni kali zaidi. Hivyo unaonaje kwamba usije kuteseka na baridi hali kadhalika, ikawa kwamba inakusaidia wakati wa kiza, wewe umepanda punda wako ili usije ukakanyaga vitu vibaya vibaya ardhini au kuingia kwenye mashimo ukadhurika. Nini alisema yule sahaba? Faqala inni la yasurruni anna manzili Fi jambi almasjid, asema mimi hainipendezeshi. Sahaba huyo anayekaa mbali asema mimi hainipendezeshi ya kwamba nyumba yangu iko pembezoni mwa msikiti, hainipendezeshi nyumba yangu iko pembezoni mwa msikiti au iko karibu na msikiti. Inni uridu an yuktaba li, mimi ninapenda niandikiwe kwangu mimi mamshaya ila almasjidi wa rujui ila ahli, kule kwenda kwangu msikitini na kurejea kwangu kwa watu wangu. Napenda mimi niandikiwe malipo ya kuja msikitini na kurejea wapi? Nyumbani kwa watu wangu. Napenda hivyo nifanyiwe. Kwa hiyo hivyo mimi hainipendezeshi kwamba nyumba yangu iko hapa au iko pale, kwamba ikawa napendezeshwa sana. Napenda kwamba iwe kwamba ninaandikiwa malipo mengi kwa kule kuja msikitini na kurejea kwangu kwa watu wangu, kurejea kwa watu wangu. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamjibu yule mtu aliyetamani hivyo na anayefanya kwa jambo hilo. Faqala alayhi salatu wassalam, qad jamaa Allahu dhalika kullah, Allah amekukusanyia wewe hayo yote uliyoyataka, kwamba utakapokuja msikitini utaandikiwa wewe kheri, utakaporejea wewe utaandikiwa zile hatua zako unazozipiga kuja msikitini. Allah atakuandikia kila hatua, atakusamehe wewe dhambi lako, na kurejea kwako vile vile atakusamehe wewe madhambi yako, pamoja na kukunyanyulia daraja kila hatua. Hatua moja kusamehewa dhambi, hatua nyingine kunyanyuliwa daraja. Je, tunajua ni daraja gani tunazonyanyuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna ajuaye isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo Banu Salama, kabila la Banu Salama, wao nao vile vile akina Jabir bin Abdullah walikuwa wakikaa pembezoni mwa Madina, wakataka kuhamia karibu na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, ili wasipate tabu kuja na kurejea, wasipate tabu kuja na kurejea msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari hizo, akawaambia, ya Banu Salama, enyi watu wa Banu Salama, hakika nimesikia kwamba nyinyi mnataka kuhama mjini mwenu kuja karibu na msikiti. Faqalu na'am, wakasema ndiyo, sisi tunataka tuhamie hivi karibu na msikiti ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema kwamba ya Banu Salama, diyarukum tuktabu atharakum, diyarukum tuktabu atharakum, enyi watu wa Banu Salama, mji wenu mnaandikiwa nyie hatua zenu, mji wenu mnaandikiwa hatua zenu, mji wenu mnaandikiwa hatua zenu, kwa maana msihame pamoja na umbali mnapokaa, lakini mnaandikiwa hayo, yanaandikwa kwenye nini? Kwenye vitabu vyenu. Thumma tala qaula Allahi ta'ala, kisha Mtume akasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hakika yetu sisi tunahuisha wafu, kisha tunaandika matendo yao, wanaktubu ma qaddamu, kisha tunaandika matendo yao yale walioyatanguliza, wa atharahum, na zile hatua zao za kutoka majumbani mwao na kuja msikitini na kutoka msikitini kurejea majumbani mwao, hayo yote tunaandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu sisi tumekidhibiti kwenye kitabu cha matendo ya wanadamu. Kila mwanadamu ana kitabu chake cha matendo, na zile hatua zetu vile vile ni zenye kusajiliwa na kuandikwa kwenye vitabu vyetu. Siku ya Kiyama tutakuja kuziona hatua hizo. Tunamwomba Allah atuafikishe kwa hayo yote. Maashara alislam, at-tauba, as-salatu tauba. Tunapokuja kuswali sisi tunataka toba. Qala alayhi salatu wassalam, wa kathratul khuta ila almasjidi, na kukithirisha hatua kwenda msikitini, hilo linamfanya mtu asamehewe madhambi yake na kunyanyuliwa daraja zake, kama tulivyoona hizo hadithi ya mwisho. Sehemu nyingine katika kipengele hichi cha hadithi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema kwamba wantidhari sala baada sala, na kuisubiria sala baada ya nini? Baada ya sala. Umemaliza kusali, hauna shughuli ya kwenda kufanya nje, ukaona bora mimi nibaki msikitini. Nimemaliza kuswali salatu dhuhuri, Sina kazi ya kwenda, kama ni chakula chakula, wacha niisubirie sala ya alasiri hapa hapa. Nimemaliza maghribi kuiswali, wacha nisubirie isha hapa hapa msikitini. Hilo linakufanya wewe uingie katika wale wanaofanyaje, wanaosamehewa madhambi yao na kunyanyuliwa daraja. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia kwamba la yazalu al-abdu fi salah, hatoacha kuwa mja yeyote yule yuko ndani ya sala, ma kana fi musalla, pindi anapokuwa mja huyu yuko kwenye ile sehemu yake, yuko kwenye msikiti wake. Yani mmoja wenu haachi kuwa kwamba yuko ndani ya sala pindi anapokuwa kwamba yeye yuko kwenye sehemu yake aliyosalia, yani msikitini. Maadamu fi musalla, pindi anapokuwa kwamba yeye yuko sehemu yake aliyosalia. Wa innal malaika, na hakika ya malaika, taqul Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Kipindi hicho unapokuwa kwamba umekaa unaisubiria sala, malaika nao wanakuombea wewe dua, e Mwenyezi Mungu msamehe, e Mwenyezi Mungu msamehe, e Mwenyezi Mungu mpe toba yeye, e Mwenyezi Mungu mrehemu mja wako, hata yansarifa, mpaka anapotoka. Yani mpaka pale utakapotoka ndipo malaika wanaacha kuomba maneno haya, kukuombea wewe dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arham, Allahumma ighfir lahu. Chukulia kwamba tangu ulipokaa hapa wakawa malaika wanakuombea wewe dua, Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe yeye, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu. Hao ni malaika wanakithirisha dua hiyo. Kwa nini wewe usisamehewe? Na wanaoomba ni malaika ambao Allah kawasifu, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale waliomwamrisha, na dua zao ni zenye kuitikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara alislam, kwa nini tubaki na madhambi? Kwa nini tubaki na madhambi na wakati vifuto tuko navyo? Haina haja ya mwanadamu kubakia na madhambi, kwa sababu vifuto tuko navyo havihitaji gharama. Maashara alislam, ni mara kwa mara tunafanya sisi makosa, mara kwa mara tunakosea, na hivi ndio vifuto vyetu vya madhambi. Njoo ndani ya sala, njoo ndani ya sala. Leo tukija tu tushamaliza kutia udhu, tuna udhu wetu, tushapata msamaha kule. Ukimaliza kutia udhu, Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu apokea hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba man tawaddaa fa ahsana wudhu'ahu thumma qala, yeyote atakayetia udhu kisha akaufanya vizuri udhu wake kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Yoyote yule atakayetia udhu kisha akasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia ya kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Allahumma ja'alni min at-tawwabin, ewe Allah nakuomba nijalie mimi niwe ni katika wale wenye kutubia, ni katika wale wenye kurejea rejea. Wa nahnu naqulu at-tauba, na sisi tunainadi toba hivi sasa. Umemaliza kuomba, umemaliza kutia udhu, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kujalie uwe ni katika wale wenye kutubia. Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, na kisha nijalie mimi niwe ni katika wale wenye kujitakasa na madhambi yangu. Maashara al-Islam, hakadha sala, hivyo ndivyo sala inavyokuwa. Wa hadhihi muqaddimatu sala, na huu ndio mwanzo wa sala. Tuko kwenye karo la maji, tuko sehemu ya kutilia udhu. Hayo yote tunayapata. Nadkhulu fi sala, tunaingia ndani ya sala.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kwamba man salla lillahi 40 yawman fi jama'atin, yeyote mwenye kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala siku 40 ndani ya jamaa, akiwa kwamba ni mwenye kuidiriki jamaa, yudriku takbirata alula, akiwa ni mwenye kuidiriki kuipata takbira ya kwanza. Takbira ya kwanza yani pale imamu anaposema Allahu akbar, nawe ukawa uko nyuma ya imamu. Yudrik takbirata alula, akiwa kwamba anaidiriki na kuipata takbira ya kwanza, kutibat lahu baraatan, huepushwa yeye na mambo mawili, baraatu minan nari, kuwekwa mbali na moto, wa baraatu minan nifaq, na kuwekwa mbali na nini? Na unafiki. Uwekwapo mbali na unafiki, moyo wako utakuwa ni mwepesi kuidiriki sala. Kwa nini? Athqalu salati ala almunafiqi alisha walfajiri. Sala zilizokuwa ngumu kwa wanafiki ni sala gani, maashara alislam? Sala gani? Sala ya alfajiri na sala ya hii ya isha. Ni ngumu sana kwa wanafiki hizo kuziswali sala hizo. Asubuhi umechoka na makazi, wengi sala zinatupita kipindi hicho. Isha vile vile usharejea, umeshakoga tayari, umepumzika na familia, sala ya isha inafanyaje? Inakupita, hasa watu wa vijijini, afadhali humo kidogo mijini. Sasa unaepushwa wewe na wekwa mbali wewe na unafiki kwa kudiriki sala takbiratul ula siku 40. Hiyo ni takbiratul ihram, fadhila zake ni hizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposema Allahu akbar, Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu atuelezea, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha kabbara sakata hunayhatan, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapoleta takbira ya kwanza akasema Allahu akbar, kisha kashafunga mkono wake, sakata hunayhatan, hunyamaza kidogo. Faqultu lahu, kisha nikamwambia, ya Rasulullah, araaita sukutaka ma baina alqiraati watakbiratu alihram, hivi unaonaje ulikuwa unasema nini kati ya ile takbira ya kwanza na kusoma, yani kusoma suratul Fatiha. Yeye anapiga Allahu akbar kisha hasomi, ananyamaza. Je, ulikuwa unasema nini? Kinyamazo chako kilikuwa kinamaanisha nini? Faqala alayhi salatu wassalam, kuntu aqul, nilikuwa nikisema ya kwamba Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, ewe Allah, ba'id baina khatayai kama ba'adta baina almashriqi walmaghrib, ewe Allah, nakuomba uniweke mbali mimi kati yangu mimi na makosa yangu kama vile ulivyoweka mbali mashariki na nini na magharibi. Ewe Mwenyezi Mungu, niweke mbali mimi na makosa na maasi kama vile ulivyoweka mbali nini mashariki na magharibi. Wanaqini min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyad min ad-danas, na nisafishe mimi na makosa kama vile inavyosafishwa nguo nyeupe kutokamana na machafu. Nguo nyeupe ndio haraka inayoonekana kwa uchafu wake, tofauti na nguo nyeusi. Hivyo nakuomba unisafishe mimi na madhambi yangu kama vile inavyosafishwa nguo nyeupe ili isionekane na madoa, isionekane na machafu. Wa Allahumma ighsil khatayai bilmai, e Mwenyezi Mungu, naomba unisafishe mimi kutokamana na makosa yangu, bilmai, kwa maji, wa thalji, na kwa barafu, walbarad. Barad ni hii haya yale mawe yanayoshuka na wakati wa mvua. Tunaposema mvua za mawe, ikawa kwamba kuna vijiwe vyeupe vyeupe vinavyoshuka, si lugha ya Kiswahili wanaisemaje, sijajua anaitumiaje, lakini ni yale zile mvua kwamba tunaposema kuna mvua ya mawe, kukaa kuna vijibarafu vinavyotoka vinavyokuja, hiyo ndio barad.
Asema nakuomba ewe Mwenyezi Mungu nisafishe makosa yangu kutokamana na maji na barafu na hiyo barati. Mwanzo tu wa kuweka sala, Allahu Akbar, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke mbali na makosa, amsamehe madhambi yake. Riwaya nyingine zinakuja za ahadithi katika dua ul-istiftah, dua ya kuifungulia sala, akisema Mtume, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu ila akhir alhadith. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe mimi yale niliyoyatanguliza na yale niliyoyachelewesha, yale niliyofanya siri na yale niliyoweka dhahiri, mpaka mwisho wa hadithi. Mwanzo tu wa kufungua nini? Sala. Allahumma ighfirli, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unifanyaje? Unisamehe. Tumesema Allahu Akbar, tumesaka, tumenyamaza, tunaomba dua hizo, dua za maghfira, dua za msamaha ndani ya sala. Mtu kashasoma sala yote kamaliza, kashasoma dua, njoo ndani ya vile harakati, mtu karukuu akasema Allah subhana rabbiyal azim, mtu anasujudu. Miongoni mwa dua zilizopokelewa katika riwaya ni mja kusema wakati wa sijda, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Katika riwaya nyingine tushazoea wakati wa kusujudu kusema maneno subhana rabbiyal a'la, sivyo hivyo jamani? Riwaya nyingine iliyokuja kusema kwamba Allahumma subhanaka allahumma, utakasifu wako wewe Allah, rabbana, ewe Mola wetu, ewe Bwana wetu, wa bihamdika, na shukrani zote ni zako wewe, Allahumma ighfirli, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe. Kipindi cha sijda, wakati wewe umesujudu ukawa naomba dua hiyo, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ewe Mola wangu nakuomba nifanyaje? Unisamehe. Maashara alislamu, tuko ndani ya sala. Yale yanayosemwa kati ya sijda mbili, tupo kati ya sijda mbili, tushakaa. Umetoka sijda ya kwanza unakaa kikao, nini tunakosema? Rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Tunalia tu, tunataka nini? Msamaha. Tunalia tunataka nini? Msamaha. Na hivyo ndivyo mwanadamu kila wakati atakiwa kutubia kwa Mola wake, kila wakati atake msamaha, asijihisi kana kwamba mimi sina madhambi. Wewe ni nani usiwe na dhambi? Je, umeipata fursa ya kumwomba Mola wako msamaha? Alhamdulillah. Baada ya kusema hayo, tunakuja tunaketi tashahudul akhir. Tumemaliza tashahud Allahumma salli ala Muhammad mpaka innaka hamidum majid. Tunafundishwa dua pale. Nini tunafundishwa tuseme? Baada ya kujikinga na fitna za maisha, za uhai na fitna za Masihi Dajjal na adhabu za kaburi. Baada ya kusema maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akufundisha dua, sema kwamba tuseme maneno haya, kwamba yeye alikuwa akisema maneno haya ya kwamba Allahumma inni dhalamtu nafsi, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi nimeidhulumu nini? Nafsi yangu. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, dhulma nyingi mno. Kuidhulumu nafsi kwa kufanya nini? Kufanya maasi. Dhulma nyingi mno nimeidhulumu nafsi yangu. Faghfirli, basi nakuomba ewe Allah nisamehe mie madhambi yangu. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakika hakuna yeyote mwenye kusamehe madhambi isipokuwa wewe peke yako Allah, wewe peke yako ndiyo unayesamehe madhambi. Hivyo nakuomba Mola wangu nisamehe madhambi yangu. Kisha baada ya hapo mja atasoma dua zake nyingine, au jalia akaifanya hiyo dua, ndio dua yake ya mwisho, kaomba Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yaqulu assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hapo anasema assalamu alaykum. Tunafundishwa hadithi ya Thaubani Anatuambia kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha nsarafa min salatihi istaghfara thalathan. Thauban anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza sala yake, yani akishasema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, istaghfara thalathan, hutaka msamaha mara mbili mara tatu kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na hayo ndio tunayosema. Alaysa kadhalika ya jamaa? Hivyo sivyo hivyo tunavyosema? Ndio hivyo, kila mmoja wetu akishamaliza asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, astaghfirullah, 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 kisha anasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta rabbana wala ya dhal tabarakta rabbana wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Baada ya kuyasema maneno haya, Mtume vile vile anatuelekeza man sabbaha lillahi 33, yoyote mwenye kumsabihi Allah mara 30 na ngapi? Na tatu. 33, yani mwenye kusema subhanallah mara 33. Wa hamidallah 33, kisha akamhimidi Mwenyezi Mungu mara ngapi? 33, kwa kusema nini? Alhamdulillah mara 33. Wa kabbara Allah 33, kisha akasema Allahu akbar mara 33. Fatilka 99, hizo zote ni idadi ya 90 na ngapi? Na 9. Thumma qala tamama almia, kisha akasema kwa ajili ya kukamilisha idadi ya ngapi? Ya 100, kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufira lahu min dhanbihi wa in kana mithlu zabadi al-bahr au kama qala alayhi salatu wassalam, atasamehewa yeye madhambi yake yote hata kama yawe ni wingi wa povu la bahari. Bahari wakati mwingine inamwaga povu, inapoleta mawimbi inatupa povu nchi kavu, sawa? Sasa yawe madhambi yako ni wingi wa povu lile la bahari, Allah atakusamehe wewe nini? Madhambi yako. Wataka nini ubaki na dhambi ikiwa kama unakuja kusali? Vipi utabaki na dhambi? Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote kwa pamoja enyi waumini, ili mpate kufaulu kuitekeleza ibada ya sala. Yatosha kuwa kwako wewe ni toba. Ndani yako utayasema haya yote tuliyopitia, yote utayasema, kuanzia kwenye udhu, kuanzia kujitaharisha nyumbani kwako, kuja kwako msikitini, yote unasamehewa wewe tu madhambi. Hivi ya nini ubaki na madhambi? Maashara alislam, hakuna nafasi ya kubakia na madhambi. Njoo kwenye mifano ya wale wema waliotangulia. Subhanallah, wenzetu jinsi walivyokuwa na hamu na hima ya nini, ya kutaka toba kwa Allah. Mtu anapobaki na madhambi, yaona dhambi lile linamuumiza moyoni mwake. Sisi tunasafiana, sisi tunasifiana kwa madhambi, kwa uhodari wa madhambi. Ndivyo sivyo Waislamu? Leo mmoja kastiriwa usiku na Allah, kamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana kastiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alikuwa na uwezo wa kumfedhehesha mja yule aliyemwasi usiku Allah subhanahu wa ta'ala, labda kwa zinaa au kwa dhambi fulani linginelo, Allah kamstiri. Jana bwana, tumekwenda sehemu fulani tumeiba kweli kweli, asifia wezi wenzake usiku usiku kaiba. Asubuhi imekuwa kwamba ni fakhri kwake yeye. Angalia mali tumeziiba jana. Jana bwana, tumekwenda sehemu fulani, binti fulani si mchezo, nilikuwa naye bwana, alikuwa si mchezo. Ni fakhri kwamba kijana kujisifia kwa lile ovu alilolifanya. Angalia wenzetu, Maiz bin Malik, Maiz bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, yati ila nabii alayhi salatu wassalam, amjia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakul ya Rasulullah tahirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba nitaharishe. Maiz Anakuja Mtume anambia, ya Rasulullah, nitaharishe. Mtume anambia, idhhab wastaghfirillah, nenda kamtake msamaha Mola wako. Kamjua kwamba kafanya kosa, lakini hakujua ni kosa gani. Maiz anamzunguruka Mtume kila anapompa mgongo, ya Rasulullah tahirni, ewe Mtume nakuomba nitaharishe, inni zanait, mimi nimezini na kuomba nitaharishe, akiwa anajua hukumu ya mzinifu aliyeingia kwenye nusra, aliyeoa ni nini, kwamba ni kifo, lakini kaja hivyo hivyo, ya Rasulullah tahirni, ya Rasulullah tahirni. Kila anapompa mgongo mpaka mwisho Mtume anambia, amajnunun huwa, huu kapatwa na wandazimu? Qala la. Yule mtu akasema, ya Rasulullah, mimi si mwendazimu, fatahirni, na kuomba nitaharishe lile dhambi jinsi ninavyomuuma. Mtume anasema, je, kanywa pombe huyu? Labda kama annahu sakran, labda kwamba yeye kalewa, ndio maana anazungumza maneno haya hadharani. Ambia la ya Rasulullah. Mmoja mpaka akaamka kwenda kumnusa, labda huyu kanywa pombe. Ambia ya Rasulullah, laisa bisharib, hajanywa pombe. Kijana bado anasema tahirni. Kila alivyotafuta angalau angalau aondoke akaombe msamaha, lakini nini kilichomvuta kijana huyu, sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lile kosa alilolifanya linamkereketa moyoni mwake. Mwisho wa siku Mtume akaamrisha apigwe mawe. Si huyo tu, Mraatu Rifaa, yule mwanamke wa kabila la Rifaa kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah tahirni, ewe Mtume nakuomba nifanyaje? Unitaharishe. Mtume angeuka ampa mgongo angalau afanyaje? Kila kigeuka hivi mwanamke anakuja, ewe Mtume nakuomba unitaharishe. Kila kigeuka akimpa mgongo mwanamke anakuja, ya Rasulullah naomba unitaharishe. Mwisho mwanamke amwambia, ya Rasulullah, kwa nini wataka kunifanyia kama vile ulivyomfanyia nani? Maiz bin Malik. Wa inni la hubla, mimi nina ujauzito hivi sasa, nina mimba. Mtume amwambia, basi kama vile mwanamke onyesha nini? Tumbo. Mimi hivi sasa nina ujauzito, nimefanya kosa. Mtume amwambia, basi nenda mpaka ukajifungue. Mwanamke yule anakwenda anajifungua, anakuja ikiwa kama na kitoto kimefungwa fungwa, kashajifungua tu, labda bado yuko kwenye nifasi. Anakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, mtoto huyu hapa nishajifungua, fatahirni, hebu nakuomba nitaharishe. Mtume amwambia tena, nenda kamnyonyeshe mpaka aweze kula mwenyewe. Mwanamke aondoka naye kunyonyesha, maashara alislam, miaka mingapi? Miaka miwili. Amnyonyesha mtoto mpaka anapata, ana uwezo wa kula, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa ameshika kipande cha nini, amwambia ya Rasulullah, na huyu hivi sasa kashakula chakula, yani hivi sasa kashiba, na hichi ni kipande cha nini, cha mkate kashika mwanangu, na kuomba nitaharishe. Mtume akampa sahaba mmoja mtoto yule, akachimbiwa shimo, kisha akapigwa mawe mpaka kufa. Pale mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laqad taba tauba law qusmat li ahli li ummatin lawasa'atuhum, au kama qala alayhi salatu wasallam. Ametubia mwanamke huyu toba ambayo laiti kama ingeligawanywa kwa umma, toba ambayo ingeligawanywa kwa umma basi ingelitosheleza nafasi. Kamnyonyesha kazae, akakaa miezi 9. Laiti kama labda ataingia hofu na kutubia mwenyewe, au tena asije tena kwa Mtume, si khiana, ingelitosha toba yake. Lakini kile kinachomkereketa ni kitu gani? Dhambi, mezini. Kamnyonyeshe mpaka aweze kula, kanyonyesha muda wote miaka 2, bado dhambi linamfanyaje? Linamkereketa. Maashara alislam, hakadha tauba. Na Muislamu anatakiwa kutubu, Kujutia kila anachokifanya na kimuume kisawasawa. Je, tunaumia kwa makosa yetu au tufurahia? Bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu ajua ndani ya nafsi yake afurahia maasi au ayachukia. Wengi wetu tunachukia kwa watoto wetu, wengi wetu tunachukia kwa watoto wetu, ndivyo sivyo Waislamu? Leo ukisikia mwanao kaziniwa, ishakuwa kero kweli kweli, ishakuwa kero. Mkeo kaziniwa, kero mapanga. Wewe mwenyewe umezini, astaghfirullah, astaghfirullah, huyo una yani kawaida kabisa, kawaida. Lakini huko ndiko tunakochukia. Maashara alislam, toba ndio kitu cha kwanza, na haya yote tunayoyafanya tunatakiwa kwamba kila wakati tumetaja tu, hivi ni vifuto, baadhi ya vifuto ambavyo kila Muislamu kila wakati anavifanya, lakini mwanadamu iwatakiwa kila wakati mwenyewe akae, atake msamaha, ajutie madhambi yake, ajihisi kwamba mimi nina mapungufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia yule mtu aliyeua watu 90 na ngapi? Yule mtu aliyeua watu 99 kashaua, kaenda kwa mwingine abid, mtu mwenye kufanya ibada. Fasalahu, akamuuliza, je, mimi nina toba? Kala, hapana, wewe hauna toba. Naye akammaliza idadi ya ngapi? 100. Fadulla ala alimin, kisha akaelekezwa kwa mwana wa chuoni. Fasalahu, kisha akamuuliza, hal ya min tauba, inni qataltu mi'ata nafsi fahal ya min tauba, mimi nishaua nafsi 100, je, ninayo toba? Qala na'am. Nani anayezuia kati yako wewe na toba? Nani aliyezuia? Mlango wa toba bado uko wazi, unako wewe nafasi, lakini innaka ala ardi saw, wewe uko kwenye ardhi mbovu, ardhi ambayo ushazoea kumwaga damu zao. Nenda mji fulani katubie madhambi yako. Yule mtu kweli atoka kwenye mji ule aelekea, Allah kajalia mauti njiani mwake, akawatuma malaika. Malakul maut anakujaga ima na malaikatul khair au malaikatul adhab. Anakujaga na malaika kwako wewe. Kama ni mtu mwema anakuja na malaika wa khairi. Malakul maut anakuja na malaika mmoja, ima wa khairi au wa shari. Ikiwa kama ni mwovu utaletewa shari, ikiwa kama ni wa khairi utaletewa wa khairi. Subhanallah, huyu mtu alipokufa malakul maut kashika na kashuka na malaika wote wa khairi na wa shari. Pale pale malaika wa khairi asema huyu ni wangu, kwa sababu kaelekea kutubu. Wataibu kaman la dhanba lahu, na yule mwenye kutubia ni kama vile asiyekuwa na nini dhambi. Washari anasema hajatekeleza sharti, kaambiwa aende mji fulani, ndio anaelekea safarini, bado hajafika na bado hajaanza kufanyaje. Kwa hiyo huyu ni mtu wangu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta hakim kati yao miongoni mwa malaika, akamwambia qisul masafa, yapimeni masafa ya kule aendako na huku anakotoka. Ikiwa kama kule aendako kumebakia kidogo, basi huyo atakuwa ni mtu wa kheri, na ikiwa kama huko atokako ni nini kumebakia ndiko mbali ndiko karibu, basi ni mtu wa wapi? Fa auha Allahu lil ardi ya arda saliha taqarabi wa ya arda taliha tabaati. Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremshia ardhi yake wahi min indillah, ewe ardhi njema, yani ya wale watu wazuri, hebu kuwa karibu, takarabi, jisogeze. Na wewe ardhi ya watu waovu, hebu tabaadi, kuwa mbali. Ikawa kule alikotoka ni mbali, na ikawa kule alikotoka kumebakia kukapishana shibri moja tu, shibri moja tu ndio iliyopishana. Fa adkhalahu Allahu aljanna, Allah akamuingiza peponi. Maashara alislam, at-tauba walislam yamuhu ma qabla, Uislamu unafuta yote yaliyokuwa kabla yako.
Fatubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, tutubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala wote kwa pamoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra, enyi watu tubieni kwa Allah na mtakeni msamaha Allah, kwa hakika yangu mimi natubia kwa Allah kwa siku mara 100. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine anasema tubu ila Allahi fa inni atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, tubieni kwa Allah, kwa hakika yangu mimi natubia kwake yeye kwa siku zaidi ya mara ngapi? 70, zaidi ya mara 70 natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi idadi si kwa maana ni idadi kwamba mtume labda tukaona alikuwa ni mchache wa kuleta nini istighfar, laisa kadhalika, hakuwa hivyo, lakini ni idadi iliyotajwa kuonyesha wingi wa mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kusamehewa madhambi yake, pamoja na kwamba kuambiwa kwamba inna fatahna laka fathan mubin liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Lakini hakuwa nyuma mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kutaka nini? Msamaha. Naye ndio alikuwa ni mwingi wa kutaka msamaha kwa kila wakati akimtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo hiyo ni kutekeleza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, kutekeleza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Fakana alayhi salatu wassalam akthara istighfara, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mwingi wa kutaka istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kaamrishwa, utakapoona nusra ya Allah kisha ukayaona makundi yakiingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fasabbih bihamdi rabbik, basi msabbih hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiru, kisha mtake msamaha. Akawa Mtume anasema subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, ewe Mola wangu naomba nisamehe, kwa kutekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote sisi tuna wahanga wa kutaka msamaha. Maashara Islam, majanga haya na matatizo yanayotuelekea, saada yetu itakuja baada ya nini? Ya tauba. Tukirejea kwa Allah, haki ya kurejea, hali yote ya kimaisha, fitina mbalimbali zote zitaondoka, ughali wa bidhaa zote zitaondoka, lakini nini? Tubu ila Allah. Angalia Nuh alayhi salatu wassalam, Nuh alayhi salatu wassalam, astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar, mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye amekuwa ni nini? Ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum madha, atakuteremshieni Allah baada ya nini? Istighfar. Atakuteremshieni Allah kutoka mbinguni nini? Mvua zenye kutiririka, mvua nyingi, darara, si mvua kavukavu, mvua zilizokuwa na baraka. Midrar, yursili samaa alaykum midrar, na nyinginezo katika kheri naim zilizopatikana alizotaja alizomtajia Nabiiullah Nuh alayhi salam kuwatajia watu wake. Atakuteremshieni hizo neema baada ya istighfar. Baada ya istighfar, istighfar itafanya kwamba nyinyi msiletewe mabalaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni wenye kuadhibu wao, kuwaletea mabalaa wao, ilhali ikiwa kwamba wao ni wenye kutaka nini? Kutaka msamaha. Fatubu ila Allah, basi tutubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate kufaulu kwetu na ili tupate saada ya dunia na akhira. Aqulu ma tasma'un wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.